Idadi ya shule za kibinafsi zinazofunga shughuli kabisa imefika 114 huku zaidi ya walimu na wafanyakazi 2500 wakipoteza kazi zao. Chama cha shule za kibinafsi kimeandaa mkutano wa dharura kujadili mzozo huo na mustakabali wa shule hizo, huku serikali ikishikilia kwamba haina uwezo wa kifedha kuzifadhili. Mwanahabari wetu Seth Olale ana taarifa kamili.
Wanafunzi 40,000 wa shule za kibinafsi hawatarejea darasani wakati shule za msingi na sekondari zitafunguliwa mwakani. Taswira hiyo inatokana na kufungwa kabisa kwa shule za kibinafsi 114. Kulingana na chama cha shule za kibinafsi nchini KPSA, skuli 81 za msingi na 33 za sekondari zimefunga shughuli kabisa kutokana na magumu ya janga la corona. Kufungwa kwa shule hizo kumeacha wanafunzi 26,000 wa msingi na 14,000 wa sekondari katika sintofahamu. Tayari wasimamizi wa shule hizo wameandikia wazazi barua kuwafahamisha kwamba shule zimesitisha shughuli na kufungasha virago. Kufungwa kwa shule hizo kunamaanisha kwamba tayari walimu 1,600 na wafanyikazi 1,100 wamepoteza kazi tangu tarehe 15 Machi mwaka huu kutokana na janga la corona.
What is happening is breaches of contract. So if you have a 10-year lease and then because you can't agree with the landlord, you breach that lease, that college could still well continue at another venue. Yeah, so we don't quite have a clear, precise indicator. And I truly do hope that we don't lose any institutions, though I know one or two that are looking for buyers.
Wadau wa chama cha shule za kibinafsi watakutana kujadili mustakabali wao. Waziri wa Elimu George Magoha amesisitiza kwamba serikali haina uwezo kutoa msaada wa kifedha kwa shule za kibinafsi wakati huu wa janga la corona.
So to expect us to give money as capitation when the children are not there is not reasonable. We'll work through this with the PS and the Treasury.
Jumla ya walimu na wafanyikazi 300,000 wa shule za kibinafsi wako nyumbani na hawajakuwa wakipata mishahara tangu shule zifungwe. Idadi ya shule za msingi za kibinafsi nchini ni 9,400 na zina wanafunzi zaidi ya milioni 2, huku za sekondari zikiwa 1,700 na zimesajili zaidi ya wanafunzi 300,000. Kulingana na muungano wa shule za kibinafsi, zaidi ya shule 300 zitasitisha shughuli zao iwapo serikali kuu haitatoa msaada haraka. Seth Olale, NTV, Nairobi.